Siku chache zimepita tangu EWURA itangaze bei mpya za mafuta huku kukiwa na uhaba wa mafuta katika baadhi ya maeneo. Mkoani Singida, sakata la mafuta limechukua sura mpya mara baada ya bei za nauli hasa kwa usafiri wa bajaji kupanda kutoka kwenye bei ya awali iliyozoeleka ya shilingi 500 mpaka 1000 huku ikienda mpaka 1500 na 2000 katika baadhi ya maeneo, sababu kubwa ikitajwa kuwa ni foleni kuwa kubwa katika vituo vya mafuta.
Nauli zimepanda. Nimefika hapa mtu ananiambia 2000 kutoka hapa hadi Mizani 2000. Na wakati kawaida zamani tulikuwa tunapanda kwa 500 kutoka Mizani hadi hapa 500. Baadaye ikapanda ikawa 1000. Sasa hivi mtu anakuambia 1500, ikiwa ni usiku 2000. Tunaumia kwa sababu kipato chetu ni kidogo. Tunamwomba tu mama atupambanie mafuta yashuke bei, ili angalau na sisi wajasiriamali tukizi zile haja zetu.
Kiwango hichi cha kupanda nauli kweli ilikuwa shilingi 500, sasa hivi naambia 1000, na kuna wengine kama tunakwenda pembeni kidogo ya mji naambiwa 1500, 2000. Kwa mimi ningependa tu serikali iliangalia hili swala kwa upana zaidi na kwa urefu litusaidie.
Na foleni ni kubwa, unaweza ukatoka muda mrefu ukapoteza muda pale mpaka uyapate yale mafuta yale. Hata unapopata pale muda ule unakuwa umeshapoteza, na bei ile ya mafuta kwa sababu naye imeongezeka kiasi fulani, kwa hiyo na abiria lazima waongezee kidogo kutokana na ule muda unaopoteza, inabidi nawe upandishe bei ya mafuta kidogo, bei ya nauli.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA mkoa wa Singida, Leila Hassan Dafa, amesema bajaji hazitambuliki kutoa huduma kama daladala, badala yake bajaji ni chombo cha kukodi kama pikipiki, hivyo hazijapangiwa viwango vya nauli na mamlaka, na wananchi wanapaswa kutambua hivyo. Ingawa amewatahadharisha madereva bajaji ya kuwa kwa kuwa wameingilia huduma za daladala hawapaswi kupandisha nauli iliyozoeleka.
Bajaji kama bajaji hawajapangiwa nauli na mamlaka. Kwa hawezi kusema wanaongeza nauli kwa sababu hakuna nauli walizopangiwa. Labda nitoe rai kwa wananchi kwamba wasije wakachukulia bajaji kama ndio daladala kwa mujibu wanavyofanya. Ni kweli wanakosea, wanafanya huduma kama daladala. Sasa kwa kuwa wao wameingilia hiyo biashara, wanatakiwa wafanye kwa nauli elekezi. Na hii ni kuwasaidia tu wananchi, sio kwamba wanapewa kibali cha kwenda kufanya hiyo biashara. Hapana, hawajapewa hicho kibali au leseni ya kufanya kama ruti, kama daladala. Wanakosea kisheria. Kwa hiyo tunawaasa waache. Otherwise tutasimamia warudi kwenye vijiwe vyao na wasionekane mjini. Kwanza wao ndio chanzo cha kukimbiza daladala ambazo zilikuwa zinatoa huduma hapa mjini. Wananchi wanatakiwa waelewe bajaji ni vyombo vya kukodi kama ilivyokuwa pikipiki, na wamepangiwa maeneo rasmi ya kutoa huduma na leseni zao ndivyo zinavyoeleza. Kwa hiyo nyingine ni kwamba wanavunja taratibu, na kwa kuwa washaondoa hapa labda daladala nyingi hapa mjini, hilo swala ndio linapelekea wao wamejithibitishia kwamba wao wanatoa hiyo huduma, lakini kisheria sivyo. Kwa hiyo tukiamua kusimamia watapaki kwenye vijiwe vyao, lakini walizoea kuwabeba abiria kwa 500, waendelee kufanya hivyo mpaka hapo daladala na zenyewe tutazielimisha wabebe nauli stahiki. Mtu anaposhuka ndipo anapochajiwa nauli, sio mtu anashuka katikati anachukuliwa nauli mpaka ya mwisho wa safari. Ndio wanaopelekea pia bajaji wanafanya hizo huduma watu wa daladala. Kwa hiyo tulishawaambia na wao tutawasisitizia juu ya hili. Mpaka sasa kwa sheria iliyopo ya vyombo vya kukodi, bajaji ipo kwenye vyombo vya kukodi na inatakiwa itoe huduma kwa mujibu wa maelekezo kisheria kwamba imepangiwa vijiwe, abiria watafata huko wenye uhitaji wa kukodi ndio wafanye hizo biashara. Lakini mpaka sasa bajaji haijapangiwa kiwango cha nauli. Na tutaongea na watu wa daladala warudishe daladala zao barabarani, wachukue nauli stahiki ili waweze kuondoa bajaji zilizopo. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi. Hatuwezi kusema kwa mujibu wa sheria iliyopo tukai otherwise ifanyiwe maboresho, lakini kwa iliyopo sasa hivi bajaji ni chombo cha kukodi na hakijapangiwa nauli, na tutawasimamia wafanye kwa mujibu wa leseni zao walizopewa. Hawatakiwi kuongeza kiwango cha nauli kwa sababu hawajapangiwa nauli.